Munakumbuka mana? Mm. Na maji? Mm. Arusheni maji. Aliyepasua bahari, haleluya, ndiye ameanzisha hii safari, na akituambia tunaenda, alijua kuna hao watu wako huko, hatuna haja ya kubabaika, atatupigania. Na yeye ni mkuu mara 20, 40, 100, 80 milioni kushinda wanafeki. It's a big God. Kubwa wake huwezi kufananisha na wanafeki. Twendeni, atatupigania. Kashika mtumishi wa Mungu, akamwambia, mtumishi wa Bwana amka. Wewe huwezi pigwa mawe nikiwa hapa Caleb. Angalia, Caleb is a servant of Moses and Caleb is saving Moses from death. I love that spirit. Can I hear amen? Caleb ni mtumishi wa Musa. He's just a servant attendant to Moses. His personal helper. Na angalia Caleb anaokoa Musa kwa mauti. Sio kama unapata picha. Wewe unaweza kuwa chombo cha Bwana ikiwa unapatikana. Unaweza kutumiwa na Mungu kwa ukuu ikiwa uko tayari. Unaweza badilisha taifa ikiwa umesimama na msimamo katika Bwana. Nani? Caleb ndiye alibadilisha mambo pale. Alafu mtumishi wa Mungu akainuliwa, akasimama, akapanguswa mchanga, akaambiwa, mzee, ongea na watu hawa. Unajua hii restoration anayofanya Caleb ni revival inatakana itoke kwa nani? Kwa Musa. Sio kama unapata picha ama umeniacha niko peke yangu. Hii kitu Caleb anafanya inatakana Musa ndiye afanye. Katikati ya watu wote is nothing because hafanyi kitu kwao. Are you understanding? Hakuna kitu anafanya kwa watu. Caleb anashughulika na huyu. Ndio caretaker wake. Yeye hana shughuli na watu, watu hawamjui sana. Watu wanajua Joshua, watu wanajua Haruni, kwa sababu Haruni ni kuhani mkuu, priest, na Joshua ni mwanajeshi. Hawa ndio wako mbele. Miriam ni mwimbaji, alipigwa na ukoma siku moja, wakamjua kwa ukoma na wakamjua kwa kuimba. Baada ya kupona akaogopa Mungu, akawa anaimba nyimbo za kuonya watu, Bwana ni hatari sana, chunga njia zako, uwe mtakatifu ili usije ukapigwa. Unajua nyimbo zako haziwezi badilika kabla ya kukutana na mtu. Sasa naimba ina humble way. Wapendwa, tumsifu Bwana Mungu ni hatari. Lakini wakati ule alikuwa anapita ile bahari ya Shamu, unajua ndiye aliongoza ile nyimbo. Tumwimbieni Bwana, unaona hiyo? Tumwimbieni Bwana, enyi Bwana, maana baada ya ukoma. Bwana ni wa ajabu sana, tuwe makini. Na mimi sitaki Mungu akuhumble. Don't be forced to humble. Humble yourself. Self-humbleness is very nice. Sema amina. Hakuna taifa lolote na serikali yoyote iliyojaribu kuzima kanisa ikaweza. Na kama Roman Empire ilishindwa, hata sasa hakuna anayeweza zuia kanisa. Hawezi. Hawezi. It's a force of itself. A different force altogether. Pamoja na wanadamu kuchanganya hiyo, wachanganya hiyo, waharibu injili, lakini kanisa limefiliwa na Yesu wa Nazareti. Hii bana ni nguvu kubwa. Hii ni nguvu kubwa. Bwana asifiwe. Ingekuwa vizuri watu waungane na kanisa. Kanisa iwe ndio flexible joint. Iwe flexible joint ambayo everybody is coming there to set the solution. Biblia inasemaje? Mungu anatakaje? Lakini ignorant of the church, it will bring disasters and repercussions in the life of people. Wacha Ruto amedeploy KDF wamelia. Mungu atadeploy malaika mbinguni. Kanisa is a big force. Kuna ufunuo nilitoa before tuingie huu mwaka kuhusu lesbianism, LGTB, LGBTQ, hiyo kitu hiyo.
Hiyo ni force nyingine ambayo pia ni kingdom yake. Na nikasema the church is at stake. Si kama mnakumbuka ya kwamba kanisa litakuja kuvamiwa na hawa watainuka juu sana ku make sure kwamba they are not again afraid kuongelea hiyo maneno. Wana ujasiri wa kuongelea uovu kuliko wema, na itakuwa all over in the media. You remember that prophecy? Hata kwa mitandao, hata kwa media itakuwa wazi tu mambo ya ushoga, mambo ya nini, ya kuuana, malesbians na vitu vyote. Na it's not only in the world, iko pia ndani ya kanisa. Na the devil is fighting the spiritual man. Anapigana na ile roho ya Mungu iliyoko kanisani kuiondoa kabisa, ili kanisa libaki kuwa utupu ama ukiwa. Ikisha kaukiwa kanisa, hakuna Mungu ndani, nikakwambia atajataa kulizima. Watu waingiwe na nini? Uoga, fear. Haleluya. Watu waanze kuona tumeisha.